Wewe mapumbavu sana. Leo nataka nikuonyeshe kati ya wewe na mimi nani ni mwamba hapa tauni.
Brother, mbona hayo mambo madogo tu, sio kutumia nguvu kiasi hichi ndugu yangu.
Alafu unajua mimi nakuangalia tu. Wewe hapo umechukua ule mzigo, mimi nimekupa mzigo kwa muda wa miezi mitatu. Lakini wewe pesa unataka kunipa kwa siku yote ambayo unahitaji wewe. Mwisho wa siku unaniblock.
Ndio brother, mimi niliwablock kwa sababu nyinyi mlikuwa mnasumbua sana kwenye simu. Nilizungumza vizuri kabisa kwamba mimi nitawapa pesa yenu, lakini nyinyi mlikuwa msikii kila saa mnapiga simu, ndio maana mimi nikawablock.
Sikiza nikwambie kitu wewe boya wewe. Mimi nataka kujua ni unanipa pesa au la. Au nataka tumalize mchezo hapa hapa tuendelee safari.
Hamna brother, nisikize nikwambie kitu. Dadangu mimi ni mgonjwa na yuko hospitali kwa sasa hivi. Alafu mimi na share akaunti moja na dadangu. Kwa akitoka mimi nitakumaliza pesa yenu tafadhali.
Kumbe ulikuwa unavimba, unakula bata, unakula starehe, kumbe unatumia pesa ya dada yako.
Niko naye share bro.
Ha?
Niko naye share.
Sikiza nikwambie kitu, mimi sitaki cha kujua mbona uko naye share au uko naye share. Umenisikiliza eh? Sijui anaelewa lakini mimi nachotaka ni nini? Ni pesa. Sawa. Mimi nataka kujua kutoka kwako wewe ni nini? Unanipa vipi pesa?
Sikiza brother. Akaunti ambayo mimi naimudu ni akaunti ya ofisi. Sawa. Kuna dili nalifanya sasa hivi, pesa ofisi ikiingia, mimi nitakutolea, alafu nitakulipa mzigo wako kaka. Kulipa.
Kwa hiyo tuseme unanipangia pangia mimi katika mahesabu yako, si ndio ya pesa kunilipa mimi? Wewe nikwambie kitu, tumalize tu mchezo kirahisi, sawa? Yaani tusizunguke zunguke tukapita pita mbali. Tumalize kirahisi tu. Piga mahesabu ya pesa zako zote pamoja na lile gari lako lile. Alafu mimi na tumemalizana.
Brother, tusifike huko. Eh? Tusifike huko brother, kwa sababu ile gari mimi sitembei nalo kwa sababu yenu brother. Nahofia mtaninyang'anya. Ndio maana mimi sitembei nalo sasa hivi. Lakini tusifike huko, nipe muda, pesa yako nitawapa.
Wewe unafikiri unaweza kutukimbia sisi?
Sawa. Sawa brother, niko tayari. Niko tayari baba. Tayari brother.
Hivyo ndo niko nataka kusikia. Ng'ombe wewe.
Niko tayari kwenda kuwalipa kaka.
Mzigo umeshawasili kulingana na oda uliotoa.
Sawa.
Ya, lakini hatujafanya malipo yao.
Hey, tunasubiri nini?
Hatukuweza kukamilisha malipo kwa sababu hakukuwa na saini yako.
Okay, sawa. Sasa bado muda tunao. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hii siku ya leo.
Yeah, of course. Lakini nafikiri ngoja nikamilishe kwanza documents zote nikuletee kwa ajili ya kuidhinisha.
Sawa. Haina shida.
Okay.
Basi sawa.
Sawa. Samahani boss.
Bila samahani.
Vipi hali ya mkeo, anaendeleaje?
Da.
Kwa kweli namshukuru Mungu, lakini bado hana nguvu kabisa. Bado hana nguvu.
Pole sana bosi.
Asante.
Naamini Mwenyezi Mungu atamsimamia na atakuwa katika hali nzuri.
Amina.
Okay, asante mzee.
Bwana Cosmas, hebu subiri. Umeniuliza juu ya mke wangu, hali yake. Je, mkeo hali yake inaendeleaje?
Kusema kweli hali ya mke wangu bado si shwari. Tunazidi kutarajia uwezo wa Mungu kuona kama atafanya lolote juu yake.
Ndio.
Lakini pia tunasubiri na kuamini ahadi yako ambayo ulituahidi.
Ya, sawa. Lakini kumpeleka mtu nje ya nchi sio mchezo. Nimejaribu kuangalia zile gharama zake, kwa kweli zinatisha kidogo, zinatisha. Nilitaka nikukopeshe, nikukopeshe, lakini nikaona hapana, kwa sababu hata kama tutachukua mshahara wako wote wa kila mwezi itachukua miaka mingi sana ku clear hilo deni. Na mimi kwa sasa hivi kidogo uchumi wangu kidogo unasuasua kidogo. Kwa hiyo nitakupa shilingi au nitachangia shilingi milioni 5. Alafu zingine basi utafanya kuomba kwa wengine wa kuchangia.
Nashukuru sana bosi. Ubarikiwe sana.
Pole sana.
Asante. Asante bosi.
Hello, baby.
Hello love.
Wow, that's my beautiful darling. How you doing?
Vipi?
Mambo yameenda vizuri kabisa.
Kweli?
Yeah, sure. Nimeongea naye vizuri tena bila tatizo lolote kabisa.
Anasemaje?
Amekubali kutusaidia.
Alishakubali kutusaidia muda mrefu.
Yeah, I mean, katusaidia
Kiasi gani?
kiasi chote cha pesa.
Amekubali kutoa pesa zote?
Yeah, tena bila tatizo lolote.
Cosmas. Seriously?
Yeah, seriously.
Sasa mbona sura yako na vitu unavyoniambia hapa hata haviendani?
I don't know, darling. It's just ni vitu tu mawazo ya kawaida. But unajua, kiukweli mimi natafakari sana ukubwa wa Mungu. Kiukweli ni kama muujiza kwangu. Sikutarajia. So, nilijua na utafurahi kwa habari hii, utainuka hata utasherehekea. Why are you like that?
Na hicho kiasi cha pesa ameshakupa ili na mimi niamini.
Yeah, punde tu ile pesa inaingia. So, jiandae kukwea people, my beautiful darling. Yeah.
Mi hata siamini babe.
Why?
I can't believe it.
No, you have to. Trust me. Trust me, please.
Mama, pesa yako.
Asante baba.
Haya mama.
Karibu tena.
Chakula kitamu sana mama.
Karibu sana.
Asante. Lucy, Lucy.
Umesahau nini tena leo?
Kwani mimi siruhusiwi kuja hapa katika mgahawa wako?
Nyie watu wazito bwana, mnaruhusiwa vinono.
Uzito utoke wapi basi bwana? Ah. Yaani wewe Lucy bwana, una viji maneno maneno fulani hivi yani. Ah, hata nashindwa kuelewa. Kwanza vipi kuhusu maisha? Yanaendeleaje?
Maisha yanaenda tu, pesa tu ndo ngumu.
Ah, pesa ni ngumu kila mahali, sio kwako tu.
Ila sio kwenu nyewe watu wazito hapa mjini bwana.
Ah, ndio hivyo ninavyokuambia bwana, usinipake sana kuniweka mimi mtu mzito na nini. Hali ndio kama hivyo tu. Na kuhusu maendeleo ya familia yako ni vipi kwanza?
Familia ipo naongelea wewe. Wewe ulizia Isabela anaendeleaje?
Sawa, acha nikuridhishe. Isabela anaendeleaje?
Kwani huna namba yake ya simu ujue maendeleo yake? Si ulimtongoza wewe? Asikumbe naongea na nani hapa?
Mimi siwezi kumtongoza Isabela. Hivyo ufahamu kwamba Isabela hapendi kutuona mimi na wewe tukiwa tuko pamoja. Mimi nakuhakikishia siwezi kula kuku na mayai yake.
Nyie watu wa mjini kuna kinachowashinda. Nyie wazee wa mjini bwana.
Sio hivyo. Amini usiamini, mimi siwezi kumtongoza kabisa Isabela nikiwa macho makavu au nikiwa nimelewa. Vyote hivyo siwezi kabisa kumtongoza. Hivi wewe haujui kwamba Isabela hataki kutuona mimi na wewe tukiwa katika mahusiano kwa sababu anaona kama ambaye unamdunisha babake? Ah. Okay, tuachane na hayo. Unafahamu kwamba Lucy wewe ni mrembo. Tena ni mrembo sana tu. Alafu isitoshe wewe unakula. Wewe unashiba. Halafu una hisia kama walivyokuwa na hisia watu wengine. Mimi wanakushangaa sana napokuona unaishi maisha ya upweke upweke. Unakuwa kama mjane hivi, mtu ambaye sijui kafiwa na mume, yani mtu ambaye ametoka kwenye eda. Hao maisha hayo yanakuchosha, hufai kuwa hivyo. Mimi nakuomba Lucy, unifungulie moyo wako, mimi niwe pamoja na wewe. Ukishafanya hivyo nafikiri itakuwa jambo moja zuri sana kwetu sisi.
Naomba tuukemee uzee tukiwa pamoja.
Ulikosea sana kumtongoza mwanangu. Siamini kama Isabela anaweza kunidanganya.
Mimi sijawahi kumtongoza Isabela bwana.
Ulinitongoza.
Wewe mbona una adabu hivi?
Acha kujisafisha kwa maneno ya uongo mzee Fumbwe. Eh? Mama ameshakukataa. Achana naye. Mimi sioni kama kuna haja ya kuendelea kung'ang'ana na sisi hivi.
Isabela, hebu nyamaza. Usipende kuingilia mambo yangu kama unaingilia mambo ya mashosti zako. Kulikuwa na haja gani wewe ya kuingilia maongezi yangu mimi na Fumbwe? Jifunze kuwa na adabu siku nyingine.
Lakini mama, huyu Fumbwe ni muongo.
Unajua unanikosea adabu sana.
Nakukosea nini? Nakukosea nini? Wewe ndio una matatizo kwa sababu haiwezekani.
Yaani mpenzi wangu, nafurahi sasa hivi ninavyokuona, una raha mwenyewe, una nuru hadi raha.
Ya, kwa nini nisiwake? Unajua swala la Rosie hapana, lilikuwa linanipa headache. Lakini sasa kama unavyojua kwamba sasa hivi ameshaondolewa ICU, kwa hiyo kwa nini nisiwake wake?
Yeah. Kweli hilo jambo lilikuwa ni serious sana. Sema laiti Rose angekuwa anafahamu namna ambavyo unamjali na kumpenda, angekuheshimu sana.
Yule hawezi kuniheshimu. Kwa nini? Kwa sababu yeye keshaamua kuwa mwehu. Eh? Yaani ananipa stress sana unajua. Eh? Halafu hataki kuwa na amani ndani ya nyumba. Ndio tatizo lake hilo.
Jamani, usijali vi wangu, niko hapa kwa ajili ya kukupa amani.
My God, mashallah. Hebu kwanza. Unajua kitu kimoja nikwambie, mpenzi. Unajua mimi katika ujana wangu hakika sikufaidi sana mambo ya mahaba. Nilijikita sana katika kutafuta elimu na mambo ya pesa. Na wanawake niliokuwa nawapata ndio aina ile sasa. Eh? Kwa hiyo unategemea nini? Lakini sasa ninapokuwa na wewe, my God, yaani unanipa ulimwengu ambao sijawahi kuupata. Yaani najisikia vizuri sana. Eh? Alafu na manjonjo yako. Mara vile, mara hiki, mara kile. Bwana, hivyo mimi sijawahi kabisa kuvipata. Kwa hiyo nasema
Jamani, unajua katika maisha lazima uishi pia.
asante sana. Au sio?
You only live once. Sio kila siku unatafuta hela tu.
Sawa. Sasa hayo kwa nani, kwa Rose ndio limekuwa tatizo. Eh? Wakati mwingine mnaweza mkawa mko faraga, lakini sasa akikumbuka tu mambo ya kazi, anakukatiza.
He.
Anaenda kupiga simu, alafu nusu saa anatoa maelekezo kwa wafanyakazi wake. Alafu akirudi anasema, samahani, naomba tu tusiendelee, tutaendelea siku nyingine. Sasa siku nyingine hivi.
Jamani.
Unaona mambo gani hayo sasa?
Hata.
Eh? Na hawezi kubadilika hata kidogo.
Jamani. Ndio maana nilikuwa nakuona sometime unakuwa na vijipu, anashindwa hata kuvitumbua jamani. Ina maana mlikuwa mpate muda wa kukaa kimahaba.
Ndio maana niko hapa.
Mzee wangu.
Oh, weye, weye. Nakupenda.
Nitakufa mimi.
Kaka, kaka, kaka,
Wewe kuna nini?
dada amezidiwa.
Wapi?
Nilikuwa naye jikoni ameanguka ghafla, hali yake sio nzuri.
Kama nilivyokuambia Bwana Cosmas, uongeze spidi ya utafutaji sasa hivi, maana hii hali iliyomtokea huenda ikawa endelevu.
Okay, mimi nimekuelewa daktari.
Ya, najua unapitia wakati mgumu, ila uwezekano wa uponaji wake ni mkubwa sana. Kikubwa wewe tu uongeze bidii ili upate kumsafirisha. As I told you before.
Okay. Naweza nikaruhusiwa kuondoka naye kwa leo?
Kuondoka naye unaweza kuondoka naye, yeah. Ila kikubwa kama nilivyokuambia, masharti uzingatie. Asifanye kazi nzito.
Okay, mimi nimekuelewa daktari. Nashukuru sana.
Nadhani umenielewa vizuri sana, eh?
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Hello, Lozi. Unaendeleaje? Oh, hali yako inaridhisha sasa. Una recover kadri siku zinavyozidi kwenda. Utapona eh? Oh, Mr. Venus.
Naam dokta.
Karibu.
Asante sana, hali yako?
Kama unavyoona, mgonjwa wetu anaendelea vizuri.
Ndio, na mimi nimeona nije nimsalimie kidogo.
Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana dokta.
Haya, basi ngoja niwaache.
Haya, asante.
Karibu.
Asante. Naam. Pole sana mke wangu.
Asante.
Rose, hivi unaweza kuniambia ni nani aliyekupiga risasi?
Leila.